Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu wa channel ya Ustadh Shafii Online TV, tukiwa katika Ramadhani ya tatu, wengine nafikiri ya nne. Karibuni sana katika vipindi vyetu ambapo leo tukiwa katika mwezi tatu tumetembelewa na Shekhe Abubakar Mwaipopo, mhadhiri mkubwa. Nafikiri kwa watazamaji wetu sio mgeni kwenu, mlishamuona na alishazungumza, alishaelezea historia yake, na alhamdulillah leo ndani ya Ramadhani ametutembelea katika studio yetu. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za miezi bwana.
Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema ametufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwa kweli ni zawadi miongoni mwa zawadi ambazo tunapaswa waja kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengi ambao hawajadiriki kuona huu mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye fadhila kubwa, mwezi ambao wanavyuoni wameugawa katika makumi matatu: rahma kumi la kwanza, maghfira la pili, na kuwekwa mbali na moto ambalo ni la tatu. Kwa hiyo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia miongoni mwa waja wake hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, Shehe, Ramadhani imepanda somo.
Kwangu namshukuru Mungu ijapo natumia dawa tena kwa kiasi kingi, lakini fadhila zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kubwa. Kwa hiyo nimebadilisha taratibu za unywaji bila idhini ya daktari, mimi mwenyewe tu nimeamua kubadilisha muda ule wa kula futari ndio alfajiri yangu, ndo alfajiri yangu ule wa kula futari, na ule wa kula daku ndio usiku wangu.
Sheikh Mwaipopo, nafikiri tumefika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwaka huu bahati nzuri upande wa dini zote tumeingia katika mfungo, na wewe ulikuwa Mkristo ukaingia katika Uislamu, wakati wako upo katika Ukristo. Nilitamani kujua ikifika kipindi cha Kwaresima inakuwaje kwako?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, naona mwandishi habari anachokoza maswali ananiuliza wakati huo mimi nilikuwa Mkristo. Labda kwa wale ambao watakuwa ndio mara kwanza kuniona, nijitambulishe jina, alafu baadaye ndio nijibu swali lako. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, maana yeye ni mwingi wa rehema na ni mwenye kurehemu, na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma, mtume wa mwisho aliyekabidhiwa kitabu cha mwisho na aliyekabidhiwa umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao ni umma wa mwisho, na si mwingine ni Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu, ndugu yangu ameniuliza swali hapa kwamba kwanza nijitambulishe. Ndio tatizo, unajua mi bwana na tatizo langu moja, na hii linatokana na tatizo vile vile ambalo napata matibabu kule Ocean Road, tatizo la thyroid. Hili ni huwa linasababisha sana kusahau sahau. Kwa hiyo wakati mwingine univumilie na matatizo ya maradhi hayo huwa yanapelekea kidogo kupoteza kumbukumbu za kusahau sana. Uliniuliza, nilisema nijitambulishe jina ili watazamaji wetu waweze kunifahamu wale ambao labda itakuwa ni mara ya kwanza kuniona. Kwa kifupi, mimi naitwa Abubakari Jaili Mwaipopo. Ili jina Jaili ndio babangu mzazi na Mwaipopo ni babu yangu mzaa babangu. Sasa majina mawili Jaili na Mwaipopo bila shaka na kuashiria kwamba mimi nimezaliwa kutoka familia isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo swali aliyoniuliza mwendesha kipindi ni swali mwafaka kabisa kwangu.
Kwa hiyo before sijawa Muislamu, mimi nimezaliwa katika Ukristo, nimesoma na kukulia kwenye Ukristo, nimefanya kazi serikalini nikiwa Mkristo, nimeoa ndoa ya kwanza nikiwa Mkristo, nikajaliwa kupata watoto watatu ndani ya Ukristo. Mwenyezi Mungu kwa rehema yake na kutaka kwake, kwani yeye ndiye huwaongoza wale ambao wanataka kuongozwa na Mwenyezi Mungu, basi nami nikawa miongoni mwa waliorehemewa kupata hii nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaidi ya miaka 30 na sasa toka nitoe shahada. Jina langu hapo awali mimi nilikuwa naitwa Leonard Jairi Mwaipopo. Baada ya kutoa shahada ndio nikabathiwa jina au nikachagua jina la Abubakar. Kwa sasa naitwa Abubakar Jairi Mwaipopo. Na kuna swali nimeulizwa na muendesha kipindi hapo kwamba sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Waislamu wameshurutishwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza ibada hii ya funga kwa kuwa ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Je, huko kwenye Ukristo, wakati huo ukiwa Mkristo na nyinyi kwa kuwa sasa hivi imeingiliana, yani Waislamu tunafunga kwa amri ya Mwenyezi Mungu na Wakristo na wao wanafunga yao inaitwa Kwaresima. Je, ilikuwaje huko funga ya Kwaresima? Mwandishi wa habari, kwenye Ukristo kwanza funga yao sio amri kama ilivyo kwetu sisi, sio amri, ijapo imo ndani ya kitabu, lakini kila kitu huwa kina wasimamizi wake. Sasa wasimamizi wake wakiwa hawasimamii kama ambavyo maandiko yanavyosema, basi inakuwa haina uzito ile amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kule ambao haswa wanaoifunga hii Kwaresima ni Wakatoliki, lakini madhehebu yaliyo mengi huwa hawaisimamii hii funga ya Kwaresima. Na kwa bahati mbaya hata mimi sikuwa Mkatoliki. Kwa hiyo kule kwetu kuna kule kwa zamani ambako mimi nilikokuwa, funga yao mara nyingi, yani mtu akiwa na shida na matatizo yake yamemzonga, yeye hujitengea muda kulingana na shida alionayo kwa matakwa yake kwamba mimi ngoja nifunge, na funga yake huwa haiwi kama utaratibu unavyotakiwa. Kwa anaweza kufunga kwa maana labda badala ya kutumia shilingi 15,000 kwa ajili ya mlo, yeye anatumia shilingi 10,000. Ile 5,000 anatembeza sadaka kwa kumpa mtu yoyote ambaye anaona yeye ampe, ili huenda Mwenyezi Mungu kwa hiyo sadaka yake ikawa ndio sababu ya kutatuliwa yale matatizo yake.
Sio funga kwa kutokula wala kunywa.
Sio funga kwa kutokula wala kunywa, sio funga hiyo.
Na hiyo funga unaosema ya kupunguza matumizi ni nayo ipo kwenye Biblia.
Hiyo funga kupunguza matumizi haipo, lakini ndio katika mafundisho yanayofundishwa na viongozi wao.
Hii Kwaresma imetoka wapi? Maana hata kwenye Biblia pia hakuna.
Kwaresima ukisoma kuanzia mwanzo, kwa maana tunaposema mwanzo ni Mwanzo 1:1 wa kitabu cha Nabii Musa, miongoni mwa vitabu vitano vya Torati ambavyo alipewa Nabii Musa, mpaka unafika kitabu cha mwisho cha Ufunuo ambacho Nabii Isa aliweza kufunuliwa kupitia mwanafunzi wake Yohana. Haupati neno Kwaresima. Na hili neno Kwaresima nadhani, sina uhakika, lakini nadhani la Kitaliano, yani la Kirumi, kwa maana hiyo ni lugha ya Kirumi. Umeelewa? Sasa na ndio maana nikasema wanaosimamia sana ibada hii ya Kwaresima ni Wakatoliki, kinyume na madhehebu mengine, likiwemo na dhehebu ambalo mimi nilikuwa naabudu kabla sijawa Muislamu.
Mwalimu, wakati juzi kuna sehemu nimekaa nikawakuta ndugu zetu wa Kristo wanazozana. Nafikiri wale walikuwa madhehebu tofauti kuhusiana na funga.
Wao kidogo na tofauti na sisi Waislamu. Sisi Waislamu Ramadhani ni kwa watu wote, lakini wao nikawasikia kwa ifunga ni baadhi tu ya madhehebu. Ndio leo sasa nimepata ufahamu kutoka kwako.
Ni kama nilivyosema, funga ya Kwaresima sio funga ambayo wamelazimishwa Wakristo wote, ijapo kwenye Biblia funga ipo, sababu kusoma kwenye Yeremia 36:9 tena ni funga ambayo ni kama ya kwetu hii, kwa maana ni ya mwezi wa 9. Unaona, waliamriwa wale kufunga mwezi wa 9, na kabla ya kufunga, unapoandama mwezi wa 9, unaona, walikuwa wameambiwa kabisa wapiga mbiu, yani kwa maana ya kutangaza, kuwatangazia watu ili waweze kufunga, na taratibu zote zilizoelezwa ndani ya Biblia ndizo sisi tunazozitekeleza. Kwa maana
Mwalimu, labda tutoke kidogo katika nje ya mada. Wewe ni mhadhiri mkongwe, umefanya kazi ya dawa muda mrefu na wahadhiri mbalimbali wakiwemo kina Ustaz Mazingi na Sheikh Eriko, kina Aman Petro na wengineo ambao mimi siwafahamu kulingana na umri wangu. Kuna Mkristo mmoja, sijapenda nimtaje jina lake, nimepita kwenye mtandao nikamsikia anazungumzia kuhusiana na Waislamu, na wanasema Waislamu wanawalaumu sana Wakristo na kula labda kuwasema, yani kama kwa kebehi vile kuhusiana na Wakristo, wao hawapo kwenye funga baadhi yao, lakini wanakula kula ovyo. Sasa Waislamu wanashambulia. Sasa wewe ukiwa kama mkongwe, umeishi na Wakristo muda mrefu, umefanya mihadhara muda mrefu, unalionaje hili ni sawa au yeye ndio anatengeneza chuki kwa Waislamu na baina ya Wakristo na Waislamu? Na au nyinyi wakati huo wenu mnafanya dawa mpaka sasa, mliishi vipi na Wakristo wakati mnafanya nao mjadala? Mijadala yao ya zamani na sasa ni sawa? Na haya yanayozungumzwa ni kweli? Waislamu wanawakebehi Wakristo, kwa nini wanakula ovyo? Kwa sababu hii yeye anazungumza hii funga ni imani yetu sisi, wao haiwahusu. Nafikiri hapa nimeuliza maswali mengi, nataka majibu.
Asalamu alaykum.
Hapa hapa nimeuliza maswali karibia mawili au matatu.
Kwanza kusema Waislamu tunawakebei Wakristo, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, kutokana
Yani kwa maana tunawaambia Wakristo kwa nini mnakula ovyo wakati sisi tupo kwenye funga? Wao wanasema funga wao haiwahusu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, swali hili ni la msingi. Kwa nini yani Wakristo wanasema kwa nini Waislamu tunawakebei kwa kuwa wao wanakula ovyo ovyo hali ya kuwa sisi tupo katika funga. Kwanza, kama kuna Muislamu ambaye anawakebei Wakristo kwa kula hali ya kuwa sisi tupo katika funga, hii itakuwa si kweli. Atakuwa huyo Muislamu kwanza anakosea kama ni kweli. Ijapo mimi katika umri wangu wote kama nilivyosema, toka nimetoka kwenye Ukristo kuingia katika Uislamu, na kama nilivyosema kwamba mimi ni mhadhiri, na hakika ni mhadhiri, umri wangu wote katika Uislamu nimetumikia na naendelea kutumikia katika fani hii ya uhubiri, na tumesilimisha sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mimi na wenzangu tumesilimisha sana, nikiwemo mimi mwenyewe nimesilimu kupitia katika harakati zetu hizi za mihadhara. Tumesilimisha wengi na hatujapata kukutana na hili jambo. Huyu Mkristo ambaye labda ustadhi ulikutana naye na akafika mahali kwamba eti tunawakebei Wakristo, kwa nini wao wanakula ovyo ovyo hali ya kuwa sisi tumefunga? Kwa sababu funga imekuja kwa ajili ya walioamini, kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'ani, katika Sura Al-Baqara aya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu anasema enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu, mkamwamini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkaamini na kitabu chake, mkaamini na malaika, mkaamini na kheri na shari, kwamba hizi zote hazitoki isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu, yani kuamini qadar. Unaona bwana, kwamba Mungu anasema mmeamrishwa kufunga kama walivyofunga waliokuwa kabla yenu, waliofunga kabla yetu kadhalika.
Ni wale waliokuwa wafuasi wa Nabii Musa na kitabu chao cha Torati, ni wale waliokuwa wafuasi wa Nabii Daudi na kitabu chao cha Zaburi, ni wale waliokuwa wafuasi wa Nabii Isa na kitabu chao cha Injili. Umeelewa? Hawa ndio ambao waliamrishwa kufunga kwa kuwa walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu mmoja wa kweli, kinyume na wale ambao walikuwa wafungi kwa kuwa walikuwa hawana imani ya kumwamini Mungu mmoja, walikuwa na miungu yao ya kutengeneza. Sasa wale wenye miungu ya kutengeneza hawa hawajaamrishwa kufunga, na hatuwezi kusema kuwazomea kwa nini nyinyi mfunge, wafunge kwa ajili ya nani sasa? Hali ya kuwa wao wamejitenga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amri ya funga imekuja kwa ajili ya waumini wa Kiislamu, yaani waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu ndio walioamrishwa. Na tunaambiwa hata ukiwa na mfanyakazi ambaye si Muislamu, unaishi naye katika nyumba au anakusaidia biashara dukani, lakini yeye si Muislamu na wewe ni Muislamu na umefunga, una wajibu wa kumpa haki yake, kwa maana muda ambao umefika wa kula chakula na kula, ili mradi ale kwa stara, asile waziwazi, kwa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio kama mnanielewa mwandishi? Yaani wewe una mfanyakazi wako, huyo mfanyakazi wako si Muislamu, ni Mkristo. Sio, umeelewa? Amri ya kufunga haijaja kwake. Wajibu wako wewe kama ndio bwana wake ambaye unamiliki huyo, una haki ya kumpa haki yake. Moja ya haki yake ni pamoja na kumpa chakula, licha ya kwamba umefunga, ili mradi asile hadharani, yani kama vile kwa kujidai. Unaona? Ehe. Unampa chakula, anajifungia mahali, anakula, anashiba, full stop. Sio anakula hadharani kama vile yani sijui nitumie lugha gani, kukebei au kujinafasi au kuwalingashia Waislamu kwa sababu wao wamefunga. Hilo ndio kosa. Kwa hiyo mimi siamini kwamba Waislamu eti tunawasema Wakristo kwamba wanakula kula ovyo, hali ya kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kweli kama wanakula kwa maana ya kula hadharani, hilo ni kosa, sababu lazima uheshimu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ijapokuwa amri ya funga sio ya kwao. Amri ya funga imekuja kwa ajili waliomwamini Mwenyezi Mungu, na wao wana miungu yao kinyume na Mwenyezi Mungu wa kweli mwenye amri hii. Hiyo kwa kula hadharani ni kosa, ni kosa.
Lakini anasema hii amri imekuja kwa Waislamu ambao yeye hana imani hiyo na haamini Uislamu kama dini. Iweje yeye umpangie kula kama hivyo ale sijui kwa kujihifadhi kufanya hivi, kwa nini ajinyime uhuru? Hoja yake ipo hapa.
Huu ni utaratibu tu,
Kwa Muislamu sasa, sio kwa wao.
ni utaratibu kwa Muislamu, lakini ni utaratibu tu ambao hata wa kibinadamu, katika kitu ambacho majority wanakiheshimu, na wewe sasa ukachukua unakula tu kwa kuwa wewe hiyo amri haikuhusu, unakula tu ovyo ovyo kama vile kukebei kitu cha watu.
Hapa mwalimu, hapa kwenye ubinadamu mimi ndio nilikuwa nasubiria, kwa sababu ndio maana nikauliza wakati wenu nyinyi mlikuwa mnafanya mihadhara, lakini pia tuliwaona mnashirikiana sana na Wakristo, yani mnabishana hoja za kidini, lakini mambo mengi naona mlikuwa mko step sana.
Yeah. Wakati tunafanya mihadhara sio wakati sema mnapofanya mihadhara, kwa sababu bado hatuja stop, tunaendelea na mihadhara Sheikh,
Sasa hivi iko chini kidogo, naona kama mmesimama kwa uchache.
hatujasimama. Sema maeneo sasa hivi ya kufanyia mihadhara sio kama huko nyuma. Maeneo sasa hivi ya kufanyia mihadhara imekuwa kwanza adimu, hilo moja, lakini kadhalika maeneo ambayo tunayoyapata ni maeneo ambayo yanahitaji pesa, sababu karibu viwanja vingi utaratibu wa halmashauri hizi za serikali hizi huwa wanakodisha. Kwa mfano, tuna uwanja ambao ni maarufu, tumefanya mihadhara mingi mikubwa, sema kipindi hicho mambo ya social media ilikuwa hamna. Unaona vile viwanja sasa hivi vinakodishwa. Kwa mfano pale Bakhresa Manzese unatakiwa ulipie sio chini ya shilingi 200,000 kwa siku. Kuna viwanja kama vile vya Tangamano Tanga, Ni uwanja mkubwa wa halmashauri. Kwa siku inatakiwa ulipie sio chini ya shilingi 100,000. Yaani kiufupi ni kwamba sasa hivi gharama ya mihadhara ili uweze kufanya lazima uwe na pesa isiyopungua ikiwemo kwa maandalizi yake na kila kitu mpaka mhadhara unasimama sio chini ya milioni 5 ndio unakuta mtu anafanya mhadhara. Kwa hiyo hii ndio ambayo unaona kama kidogo imepunguza ile kasi ya mihadhara ambayo zamani ulikuwa unaiona, kwa sababu zamani viwanja hivi vilikuwa ni free. Wajibu wako tu ni kufuata taratibu za serikali, kupeleka taarifa serikali ya mtaa, unapeleka taarifa polisi. Baada hapo unachukua gari kama la kukodi ambayo ni unafunga spika zako, unapitisha mitaani kwa ajili ya kuhamasisha watu na kuwatangazia kwamba sehemu fulani kutakuwa na mhadhara. Kwa hiyo gharama zilikuwa rahisi, lakini sasa hivi gharama ni kubwa.
Shehe, turudi katika hoja mihadhara. Nafikiri kwa mnajipanga, nafikiri umoja unajipanga, mihadhara itarudi, au unaonaje kwa faida ya watazamaji wetu?
Mimi kama katibu wa Umoja wa Wahadhiri, labda niwaambie, mimi ni katibu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo mhadhiri yote unayemjua, iwe Mazinge, iwe Shafi, iwe Ustadhi Anwari Abdalla, iwe Dr. Sule, na wahadhiri wote unawafahamu wa Tanzania. Mimi ndio katibu mkuu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Naitwa Abubakar Jairi Mwaipopo. Juu ya swala la mihadhara, narudia tena, mihadhara ipo, isipokuwa gharama ndizo wakati mwingine unaona mihadhara imepungua ile kasi yake. Na niseme tu, baada ya mwezi wa Ramadhani tumekusudia kufanya mhadhara mkubwa sana, ambapo juzi tulikuwa na kikao kwamba inawezekana tukaandaa mhadhara pale viwanja vya Mbagala za Hakimu, ama tukaandaa pale Old Trafford. Sisi tunaita uwanja ule Old Trafford kwa sababu uko center Manzese. Kwa hiyo kaa stand by, kaa stand by, tutakuwa na mhadhara mkubwa baina yetu na ndugu zetu hawa Wakristo baada ya Ramadhani tu, si kama umenielewa mwandishi.
Naam, nimekuelewa. Tulimalizie hili alafu tuingie lingine. Wahadhiri wa zamani wa Kikristo walikuwa hawafundishi kwa chuki, nafikiri hivyo. Lakini tumeona sasa hivi mfano kama huyu mhadhiri ni mhadhiri wa Kikristo anafanya hizi debate kwenye mitandao TikTok, lakini tukiangalia uraiani huku wananchi sisi wenyewe tunaishi vizuri, kwa maana Wakristo na Waislamu. Lakini mtu kama huyu anatoka anakuja kwenye mtandao anasema Waislamu hivi. Kwa nini Wakristo wa zamani, wahadhiri wa Kikristo zamani walikuwa hawana chuki na sasa hivi wana chuki?
Swali zuri umeuliza mwandishi wa habari. Kiufupi kwamba kwanza wahadhiri wa Kikristo ambao si ndio tulikuwa tunafanya nao mijadala, wale kabla hawajaingia kwenye, maana sisi tulishasoma, sisi hatukuingia kwenye kuandaa mihadhara hii pasipo kusoma. Sisi tulisoma, tulikuwa na walimu wetu kina Musa Hussein ambaye alikuwa ni mwalimu wake yule mwasisi wa mihadhara yetu, Ngariba Musa Fundi. Sorry. Kwa hiyo kwa sisi tulisoma kwenye vyuo mbalimbali ambavyo vilikuwa vinatufundisha masuala ya mijadala hii ya Biblia na Qur'an. Na ndugu zetu vile vile wale wasiokuwa Waislamu kwa maana ya Wakristo ambao mimi nawakumbuka, wengine wametangulia mbele ya Mungu, wengine bado. Kwa mfano mchungaji Simba Ulanga, bila shaka unamjua, na waliotangulia kulikuwepo na mzee wetu mmoja alikuwa anaitwa Antoni, ametangulia mbele ya haki. Kulikuwepo na mzee wetu mmoja alikuwa anaitwa Ndimbo Mngoni, huyu ana mtoto wake anaitwa Damian Ndimbo, alikuwa ni kijana, alikuwa anafuatana na wazee wake hao. Kiufupi ni kwamba wale na wao walifundishwa namna ya crash zile hoja zetu. Alifundishwa, nakumbuka kuna daktari mmoja alikuwa dokta mkubwa tu, profesa pale Muhimbili, alikuwa ni Mkristo huyu, ndiye alikuwa mwalimu wao wa Qur'an. Alikuwa Mnyakyusa mwenzangu, jina limetoka kidogo, ndio alikuwa mwalimu wao wa mabwana. Na mimi wakati huo, na mimi kabla sija Muislamu, nami niliwahi kukaa kwenye darasa lake. Walikuwa wamekodi chumba kimoja pale Mnazi Mmoja pale Kama unakwenda Clock Tower hapa kushoto hapa, huwa wanauza uza sana vitenge pale. Pale ndio palikuwa na ofisi yao. Yule dokta alikuwa anatoka pale pamoja na mchungaji Mtikila, kama unakumbuka.
Nilikuwa namuona hata kwenye mihadhara neno anahudhuria
Basi yule alikuwa ni mwalimu ambaye aliwafundisha wale ndugu zetu ambao ni Wakristo waliokuwa wanakuja kwenye mijadala yetu kujaribu kupinga zile hoja zetu. Kwa mfano kusema Yesu alikuwa Muislamu, hakubatizwa, hakuwa Mkristo na wala hakuwahi kuingia katika Ukristo. Sasa wao na wao wakawa wanakuja na hoja za kutetea, unaona. Sasa wale walikuwa wamesoma, na ndio maana licha ya kwamba kila mmoja alikuwa anasimamia imani yake kwa mujibu wa namna alivyofundishwa, lakini bahati nzuri sisi tulikuwa tunasimamia kwa dalili. Wale wenzetu mara nyingi walikuwa wanasimamia pasipo dalili, na ndio maana matokeo yake kile kitendo cha wao kukaa mezani kuuliza maswali na sisi tukawajibu, wale Wakristo ambao wenye akili walikuwa wanapima hoja, na mwisho wa siku tukawa nazidi kuvuna maelfu ya Wakristo kuingia katika Uislamu. Lakini hawa wa sasa, hawa ni watu ambao ni wa kukopi na kupesti, sio kama unanielewa. Hawa Wakristo wa sasa hawajasoma, hawa ni watu wenye kukopi na kupesti. Sasa mtu anayekopi na kupesti wakati hana dalili, hana hoja, yeye anachosimamia anaishi na imani tu ile aliyolishwa kanisani na chuki, hiyo ndio tatizo.
na chuki.
Lakini sisi kipindi hicho, miaka hiyo ya 90 hiyo, unaona, tulikuwa tunaishi friendly. Tukitoka kwenye mjadala, unaona bana, tunaishi kama Watanzania, tunaishi kama jamii bila chuki ya aina yoyote. Unaona, wakati mwingine tunasaidiana hata nauli tukipanda kwenye daladala, wakati mwingine tunaombana hata hela ya kula, unaona lakini tunapoingia kwenye mjadala wa kiimani, hapo kila mmoja anakuwa lakum dinukum waliya dini.
Sheikh Mwaipopo, nafikiri kwa faida ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia, nafikiri wa Wakristo na Waislamu, Ustadh Shafii Online TV inafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo baadhi ya wasemaji wa mitandaoni wasitaki kutugawa Wakristo na Waislamu. Sisi ni familia, tuseme ni ndugu.